Napenda tu kuwaalika ndugu zangu wana Tabora katika shughuli ya muhimu sana ambayo itafanyika tarehe 1 katika ukumbi wa Istaremi hapa Tabora, ambapo maudhui yake ni kwamba tunasherehekea siku ya baba, yani Big Daddy na shujaa wa milele. Na dhana nzima ya kusherehekea Big Daddy's Day ni kuweza kurudisha sasa nafasi ya baba katika familia, katika jamii zetu, na sisi wenyewe kutoa ushirikiano, lakini kuwakumbusha pia na wababa kwamba sasa tumefika katika kipindi ambacho matukio ni mengi, wivu wa kimapenzi unaopelekea vifo, lakini watoto wanaongezeka mitaani. Kwa hivyo tunataka sasa tushikamane. Sisi tuna siku ya kina mama. Nashukuru sasa kuna siku na yenyewe ya kina baba, ili nafasi ya baba katika familia kama mkubwa wa familia, kama ndio kichwa cha familia, kiweze kikabaki, baba akabaki katika nafasi yake, kwa sababu role model wa mzazi wa kiume katika familia ni kubwa sana katika kujenga utiifu, nidhamu, lakini vile vile kuweka mazingira ya upendo, na pia inasaidia wale watoto wa kiume kuwa na kiongozi ambaye watamuiga na kufuata nyayo zake, lakini pia inasaidia na watoto wa kike kupata baba mwenye upendo na mshikamano na familia yake, ili na yeye akiolewa akawe mke mzuri kule kwa mume wake. Lakini hali inayoonekana sasa hivi ni hali ambayo inasikitisha. Unapoona baba mzazi anambaka na kumlawiti mtoto wake, baba mzazi ana wabaka wa mabinti zake wawili na mpaka kusababisha mimba binti mmoja na kumwachisha shule. Kwa kweli ni vitendo ambavyo sisi tunastaajabu, lakini vile vile tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee nusra, lakini hatutamwachia Mungu. Sisi wenyewe tuna wajibu wa kukamishana, kukumbushana, kukemeana, lakini kuhakikisha kwamba kupitia vyombo vya dini, kupitia viongozi wetu wa kimila, machifu, watemi, kuturudisha katika mstari tukiwa na hofu ya Mungu. Kwa hivyo siku ya Daddy's Big Day, mimi naomba kila mmoja, sio tu wakina baba wajitokeze, lakini baba akiwa na mke wake watoke, lakini vile vile mjomba, binamu, jamii nzima tutoke tukaongee hili jambo, tukakumbushane kwamba ni lazima sasa tuwe katika mstari ambao uko sahihi, lakini vile vile tuwatambue viongozi mababa ambao wanafanya vizuri na kuweza kuiga mifano yao. Big Daddies kwangu mimi naanza kwanza na Mwalimu, shujaa wa milele, baba wa taifa. Amekuwa ni kiongozi ambaye amekuwa na hofu ya Mungu. Kuna wakati watu hawajui kwamba baba wa taifa aliandika kitendo cha Matendo ya Mitume, lakini Big Daddy ni pia ni pamoja na manabii wetu. Sisi tuna mifano mizuri kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna mifano mizuri kutoka kwa Nabii Isa Yesu, lakini tuna mifano mizuri kutoka kwa mitume wengine wote waliotangulia, Nabii Musa, Nabii Suleimani, Ibrahimu, baba wa ulimwengu. Kwa hivyo turudi kwenye vitabu tukawasome. Ndio maana watu wanaandikaga autobiography ili mtu amjue Nelson Mandela alikuwaje, Mzee Mkapa alikuwaje, Mwinyi alikuwaje, ameishije na wake zake wote wawili. Lakini sasa hivi unakuta watu wanaingia kwenye ukewenza, hawawezi kuhudumia, lakini wanakuwa na hali ambayo badala ya kujenga anabomoa, ingawaje dini imeruhusu, lakini anashindwa kusimama nafasi yake kama baba, kuwaunganisha wale watoto katika familia zote mbili. Kwa hivyo mimi nasema tu kwamba kwa sisi Tabora, Big Daddy, shujaa wa milele, tutaendelea kusherekea, lakini kukumbushana na kuweza kuwasaidia. Sisi tunataka wakina baba waendelee kuwa na uchumi imara ili wasijione wanyonge. Mwanamke akiwa na pesa, mwanamume hana pesa, baba lazima siku zote atakuwa na inferiority complex.
Hata lile la kusema, ukilisema ataona kwamba unalisema kwa sababu wewe una hela. Kwa hivyo tunataka wakina baba na wenyewe wajiunge katika ushirika, kama vile wakina mama walioko kwenye vikoba. Wakina baba wajiunge, wafanye kazi, fursa zikitokea, sisi tunasemaje, fursa sawa kwa wote, baba na mama. Na hakika hata kama kuna uwezo baba akapata zaidi, mimi nasema apate ili aweze kusaidia, lakini unawasaidia kwa kufuata misingi inavyoelekeza katika dini. Na nilikuwa katika moja ya shughuli za dini yetu ya Kiislamu katika ufunguzi wa msikiti, nikawakumbusha kwamba sababu iliyopelekea baba mwanamume kuwa na asilimia kubwa katika mirathi, ukiangalia Suratul Nisa, ni kwa sababu ya wajibu wa baba katika jamii. Kwa sababu mwanamume ana wajibu wa kulea ndugu zake, na hasa wa kike walio ambao hawajaolewa na hata walioolewa wakarudi. Na wenzetu wa Unguja walioolewa wakaachwa, wale wanaitwa wajane, na waliofiwa wanaitwa vizuka. Sasa sisi tukizungumzia wajane tunamaanisha ni yule aliyofiwa, lakini yule ambaye hana mume ni mjane. Ni mjane kwa maana ya kwamba hata kama mume hajafariki lakini ameachwa, yule ni mjane, anatakiwa kusaidiwa, anatakiwa kuhudumiwa. Kwa hivyo mimi nasema wakina baba, tutashirikiana nanyi ili mrudi katika nafasi yenu katika jamii, nafasi ya uongozi, nafasi ya kuweza kusimamia maadili na msingi. Na ninashukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, akati akizungumza na watu na scout, na yeye kama scout mkuu ameeleza kabisa umuhimu wa kuanza kuwalea vijana wadogo kuanzia wakiwa watoto, kuanzia chekechea, afundishwe nidhamu, maadili, uzalendo na mapenzi kwa binadamu wenzake, mapenzi kwa mazingira anayoishi, kutunza mazingira, kupenda viumbe vingine vilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa njia hiyo hatutapata wabakaji watakaokuja kufanya vitu vya kifirauni au kufanya vitu vya ambavyo havifai katika jamii. Kwa hivyo sisi tunaunga mkono kwa kweli. Mimi CGFM, sauti yenye mamlaka, mimi nawapongeza siku zote, mmekuwa wabunifu sana, lakini mmekuwa karibu na kuelezea matukio makubwa yanayohusu jamii na kuweza kuirudisha na kuonyesha kwamba nyinyi kwa hakika ni kioo cha jamii na kuweza kutupa taswira ya jamii inaonekanaje kwa sasa. Ni kweli jamii kwa sasa inaonekana tuko nje ya mstari. Kupitia Big Daddy Shujaa wa Milele tutakumbushana turudi katika mstari, na hasa kwa leo kwa wababa. Sisi tutashirikiana na nyinyi ili baba warudi kwenye mstari. Asante sana.